Naam, bwana uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na ifahamike tu ya kwamba tarehe 13 Machi 2023 ndio siku adhimu ama ndio siku ya kwanza kabisa ambapo wachezaji wote ambao wanakwenda kuunga kikosi cha Taifa Stars kiliweza kuitwa kwa ajili ya wachezaji hao kuungana kwa pamoja. Ni jumla ya wachezaji wasiopungua 30 ambao wengi wao ni wachezaji ambao wanatoka kwenye ligi ya ndani kwa maana kwamba nchini Tanzania, na wengine ni wale ambao wanachezea nje ya Tanzania. Kwa vilabu ambavyo vimechangia vyema kabisa kikosi hiki ni pamoja na vilabu vya Simba Sports, klabu cha Young African, kilabu cha IHF, Kagera Sugar, KMC, Azam FC, Singida Big Stars na Geita Gold. Hizi ni vilabu vya ndani ambavyo ndivyo vilabu ambavyo vimeongoza kwenye moja na mbili ya kuichangia wachezaji ambao wanakwenda kujumuisha kikosi cha Taifa Stars. Mbali na hivyo, kuna wachezaji ambao wanatokea kwenye ligi ya nje, ligi ambayo ni nje ya Tanzania. Hapa kuna wachezaji ambao wanatokea maeneo Ubelgiji, kuna wachezaji ambao wanatokea Uingereza, kuna wachezaji ambao wanatokea Saudi Arabia na wengine wengi. Hawa ni jumla ya wachezaji wasiopungua 30 ambao wanakwenda kuunga kikosi cha Taifa Stars. So hawa ni wachezaji ambao wanakwenda kuungana ama wanakwenda kutengeneza kikosi cha wachezaji wa Taifa Stars, ambapo wanakwenda kucheza michezo miwili, mchezo wa kwanza na mchezo wa pili wa marudiano, michezo pekee ambayo itawapelekea ama itawakatia tiketi wao kuweza kufuzu kwenye michuano hiyo ya AFCON. Mchezo huo ambao Taifa Stars ama michezo hiyo miwili ambao Taifa Stars watacheza ni mchezo ambao watacheza dhidi ya Uganda, ambapo mchezo wa kwanza ni ule mchezo ambao utapigwa siku ya Ijumaa Machi 24, na mchezo wa kwanza ambao Taifa Stars watakwenda kucheza na Uganda Machi 24 siku ya Ijumaa, na mchezo wa pili ratiba itapokuwa imetoka tutakuja kukujulisha. Na taarifa ambayo tunayo mpaka sasa, wachezaji wa timu wa Taifa Stars tayari wameshaanza mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kuweza kuweka mwili sawa. Nifahamike tu ya kwamba kikosi cha kwanza kiliweza kufika. Hawa na wachezaji ambao wanatokea kwenye ligi ya ndani waliweza kukusanyika kwa pamoja mara baada ya kuweza kumalizika kwa ile michezo miwili mikubwa ya CAF. Mchezo wa kwanza mchezo wa Simba ambao ulipigwa siku ya tarehe 8 pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na mchezo wa pili ni mchezo ambao ulipigwa tarehe 9 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya kumalizika, wachezaji wakaungana wakaenda kule nchini Misri, ambapo ndo sehemu pekee ambapo timu ya Taifa Stars imeweza kuweka kambi kwenye mji wa Ismailia. Na kikosi cha pili ni kile kikosi cha wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania. Hapa nazungumzia kina Mbwana SAMATTA, kina Simon Msuva, nao waliweza kukusanyika na kuweza kutia ama kuweza kuwasili mapema kabisa siku ya jana. Na mpaka muda huu unaongea na wewe, wachezaji wote tayari wapo kambini na kila kitu kipo sawa. Na miongoni mwa wachezaji hao ni pamoja na Feisal Salum Fei Toto. Kama unaweza kuona kwenye video hapo, ni mmoja wa wachezaji ambao wana hamasa kubwa katika moja na mbili ya mazoezi. Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, una lipi ambalo unaweza kuongea kuhusiana na hii taarifa? Vipi unaona kikosi cha Taifa Stars, je, kinaweza kwenda kuchukua ushindi dhidi ya Uganda?